Kwa usahihi.
Mwanamke mmoja Amina Maketu mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa kata ya Luhuwiko manispaa ya Songea mkoani Ruvuma amewaua watoto wake wawili Jessica Komba mwenye umri wa miaka 9 na Jennifer Komba mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 8 na yeye mwenyewe kujiua, sababu ya mauaji hayo yakisemekana kwamba ni ugomvi wa mashamba. Kutoka Songea, Jeffrey Nilai anaripoti zaidi.
Tukio hilo la kusikitisha limetokea leo Disemba 15 saa 3 asubuhi baada ya ndugu wa marehemu kuvunja mlango na kuwakuta mama na watoto wake wakiwa wamefariki dunia. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Marco Chilya pamoja na mkuu wa wilaya ya Songea Pololet Mgema wamefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya wananchi waliokuwepo.
Kwa mujibu wa taarifa za awali inaonekana kuna mgogoro. Marehemu alikuwa na mgogoro wa ardhi kwa mujibu wa ujumbe ambao ametuachia. Kwa hiyo ujumbe uko kwenye karatasi inaonyesha kwamba kulikuwa na mgogoro wa ardhi kati ya yeye na ndugu zake, lakini tutafanya utafiti kujua ni ndugu gani. Katika huo mgogoro kupelekea nadhani katika kufanya maamuzi, akaona yeye kwake anaona kwamba alikuwa anateseka, anasema alikuwa ameteseka sana kwa mgogoro huu, ameamua kuchukua hayo maamuzi, lakini akasema hawezi kuacha watoto wake wakiwa hai, kwamba nao watapata shida. Kwa hiyo ameamua kuwafanyia na wenyewe ukatili watoto hao wawili wazuri kabisa, nao wamepoteza uhai wake.
Sio kifo kama hiki. Hiki kina machungu makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kutoka kwayo ili tuweze kujihadhari na vifo vya aina hii. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwape pole sana ndugu wanajamii, majirani wote. Tunaishi katika hali ya undugu, urafiki wote, bila kujali ule undugu wa damu. Sisi wote ni kama jamii moja. Mwenzetu mmoja akipata tatizo linakuwa la kwetu sote, kwa sababu tunajua hata mimi linaweza kunitokea. Ndio maana tunalia, ndio maana tunasikitika, lakini ili vifo vya aina hii visijirudie.
Mume wa marehemu Peter Komba amesema kuwa alipata taarifa kutoka kwa ndugu wa karibu kuwa mke wake na watoto wawili wamefariki dunia. Peter anasema kuwa alikuwa haishi na familia yake.
Kwenye gari kwenye daladala za kwenda Mkuzo, mtoto wangu ananiambia mama amekufa na wadogo zangu wote wamekufa. Kwa hiyo nikajua kama ni masiara. Kwa hiyo daladala ilipofika mwisho wa kituo nikashuka, nikachukua pikipiki, nimerudi hapa. Kwa hiyo nimekuta watoto wangu wameniacha. Kwa hiyo
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Na mtazamaji, ni taarifa ya masikitiko kutoka huko mkoani Ruvuma kama ilivyoripotiwa na Geoffrey Nilai. Sasa tuelekee nchini Marekani.